Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matokeo mbalimbali. Na leo ni moja kati ya siku ambayo tukio kubwa la kusisimua lakini pia lililogusa hisia za watu wengi sana limetufikia mezani kwetu na tukaona si vema kukaa nalo, lakini pia tukajiridhisha kwenye baadhi ya vyombo, vyanzo viwili vitatu, tukaona kweli hii ni taarifa ambayo imezungumzwa na muhusika mwenyewe, na sisi tukaona yawezekana tukapata maoni kutoka kwa wadau wengine wa burudani. Sasa msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz ameingia tena katika wakati mgumu, na mtu anaweza kasema mti wenye matunda unapigwa mawe, ndiyo, lakini mwingine pia anaweza kasema ni kawaida kwa Diamond Platnumz, lakini safari hii imechukuliwa katika picha tofauti sana, kwa sababu mtu aliyezungumza yuko very serious na tunamfahamu. Dudu Baya kutoka Mwanza ameweka wazi kwamba yeye yuko tayari, haogopi chochote. Anasema yuko tayari kufa lakini kwa ajili ya haki yake, na anasema yuko tayari kufa mpaka atakapoipata haki yake. Ni haki ipi hiyo? Amelalamika ama ameweka wazi kwamba ameshawahi kufika mpaka katika vyombo tofauti tofauti vinavyohusika na sanaa nchini Tanzania katika kuelezea ama kuweka wazi tatizo lake ama jambo lake linalohusu kuchukuliwa ama kuibiwa wimbo wake, kutumika kinyume pasipokuwa na makubaliano maalum, ama wimbo wake umetumika na Diamond Platnumz pasipo taarifa ya msingi. Imekuwaje mpaka ikafikia hatua hiyo na kwa nini Dudu Baya amezungumza haya? Tunafahamu Dudu Baya ni moja kati ya watu ambao wakiamua kuzungumza mambo yao ni watu walionyooka, hapindishi wala haogopi chochote. Ni mtu ambaye amejipambanua katika sifa hiyo. Tukizungumzia kwa wasanii ambao wanapenda kuzungumza mambo yao katika mfumo ulionyooka, basi tuna Nay wa Mitego, Dudu Baya mwenyewe, Roma Mkatoliki na wengineo. Baadhi hawa ni watu ambao wamekuwa wakijitoa mstari wa mbele sana kuweka wazi mambo yao. Mwingine ni Baraka the Prince, naye pia akiamua kuzungumza ananyoosha, haufii wala haogopi mtu yoyote. Tabia hii ya mtu kueleza ama kuweka wazi kila anachokiamini na kukipambania, kwa wengine inatafsiriwa kama ni jeuri, wengine inatafsiriwa kama kiburi, wengine inatafsiriwa kama dharau, lakini huu ni msimamo binafsi. Ni wimbo gani ambao Dudu Baya analalamika kwamba Diamond Platnumz amemdhulumu na ameenda wapi na wapi, ni sheria zipi ambazo amezifuata? Huyu hapa Dudu Baya mwenyewe, sijataka kumwekea maneno, lakini msikie mwenyewe alichokizungumza akijaribu kuelezea kinagaubaga ni kwa kiasi gani imemuumiza, ni kwa kiasi gani amefuatilia haki yake na amefikia wapi na nini kinachoendelea. Huyu hapa Dudu Baya. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Mtandaoni ni Instagram Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu jina ni hilo hilo Hatua TV. Huyu hapa Dudu Baya.
Ukweli ukweli. Lakini Diamond Platnumz amechukua wimbo wangu wa Cheka Kidogo. Sawa, watu wanaujua cheka kidogo nione wako mwanya, ai ukitabasamu shori napata hamu, ai tingisha kidogo mtu mzima ni date. Huo ni wimbo wa Cheka Kidogo. Alafu bridge ya huo wimbo unasema kiwango kiwango babu. Yeye ndio akaichukua akafanya kwenye wimbo wake na Koffi Olomide bila kuniuliza mimi nikiwa Mwanza na umu. Kwa hiyo isifikie hatua wewe ukijisikia tu unachukua wimbo wa mtu bila masuala. Hata BASATA nimewapigia simu wakasema ni haki ya kulipe COSOTA hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kufika kule, kama ana adabu anitafute, kwa sababu huwezi tu mtu kaamka unaingia studio unachukua wimbo wangu. Tusifikie hatua hiyo, lazima tuheshimiane. Wewe unachukua wimbo kiwango kiwango babu, ule ni wimbo wangu unaitwa Cheka Kidogo Nione Wako Mwanya, ai ukitabasamu shori napata hamu. Huo ni wimbo wangu, alafu wewe unakuja kuuchukua unautumia kwenye wimbo wako na Koffi Olomide, ushanaelewa? Alafu mimi niko Mwanza naumwa, hata hujanitafuta. Hiyo sio heshima. Kwa hiyo mimi nachomuonya hapa, asiponitafuta najua cha kufanya. Ile ni haki yangu na niko tayari kufa kwa ajili ya haki yangu. Ukweli.
Asiponitafuta najua cha kufanya, ile ni haki yangu na nipo tayari kufa Kwa ajili ya haki yangu. Ni mkongwe huyu Dudu Baya ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine ana jina kubwa na ni mkongwe wa muda mrefu sana. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na alichokizungumza hapa Dudu Baya amenyooka sana, yani kwamba ni wimbo ambao umetoka yeye akiwa anaumwa sana, yuko Mwanza na saizi amepona, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mtu wakati anaumwa akatumia wimbo wake pasipo kumtaarifu, pasipo kumpa taarifa ya aina yoyote, wala kupata ile approve ama go ahead kutoka kwake. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine yeye limemuhuzunisha na kumtia mawazo kidogo. Sasa kwa mfano, kuna mmoja aliweka comment kwenye post ambayo inazungumzia hiyo habari, alisema hivi: binafsi naona yuko sahihi, Diamond alipaswa kufanya mazungumzo kabla ya kutoa huo wimbo. Mwingine akasema, nimefuatilia, ni kweli huyu mzee alishawahi kuimba hicho kibwagizo. Msanii mkubwa akifanya hivi inaweza kuwa platform ya kumpromoti msanii wa zamani, japo kuna wakati msanii wa zamani anaweza asielewe hilo. Yanazungumzika haya, Mondi mpe 500,000 huyu mzee, hautomsikia tena. Wengi wamesema hivyo. Mwingine anasema awaone wanasheria wamsaidie, kuna hela yake hapo. Watu wengi wanasema kwani huyu nani jamani? Sasa huyu amepokea comments ambazo reply zake zimekuwa na matusi sana, kwamba yeye hamfahamu Dudu Baya. Kutomfahamu msanii si dhambi na wala haimaanishi kwamba ni jambo la ajabu. Yawezekana kuna wengine wameanza kufuatilia mziki juzi, kuna vijana wadogo, ama kuna mwingine alikuwa hafuatilii kabisa muziki, yeye ni mtu wa mambo mengine. So badala ya kumtukana, wakati mwingine ni kujaribu kujiuliza hayo maswali yote kwamba ni mtu ana umri gani, lakini pia ameanza lini kufuatilia mziki, au je yeye ni mdau wa mziki na mambo kadha wa kadha. Mwingine anasema maisha saizi yameshakuwa magumu huku Freemason tuna miezi mitatu bado hatujalipwa mishahara yetu. Na huyu ni miongoni mwa watu ambao aliwasema sana watu wa Freemason, maisha magumu jamani, mwacheni Diamond Platnumz. Sasa sijui hii inaingiliana vipi hapa. Mwingine akasema mziki wetu unachelewa sana kukua kwa sababu ya watu kama hawa. Yaani ukiimba neno mtu mwingine asiliimbe mpaka akuombe, kwani umeanzisha wewe? So huyu pia amekuwa na wazo hili. Mwingine akasema kikubwa alijaribu kufuata sheria, amezungumza na Basata, amezungumza na COSOTA. Haya yote ni majukwaa na ni sehemu ambako haki za msanii zinapatikana. Hongera Dudu Baya kwa kujua haki zako, lakini pia mtafute Diamond Platnumz, ni mdogo wako, mnaweza mkazungumza. Ulipomwambia akutafute ni ngumu kwa sababu umeweka kama ni lazima. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweka mtazamo wao kutokana na hiki ambacho Dudu Baya amekizungumza. Si mara ya kwanza kwa wasanii wa kongwe ama wasanii wa zamani, wapendi kidogo kuitwa hivyo, kulalamika juu ya masuala haya ambayo kizazi kipya kwa sasa wamekuwa wakifanya. Naungana na moja kati ya wajumbe ambao wamesema hii yawezekana ikawa ni sehemu ya kumkuza ama kumpromote msanii wa zamani, lakini swali ni sehemu moja tu. Je, unamkuza yeye anafahamu hilo? Unamkuza, kuna taarifa yoyote, mna mawasiliano yoyote kati yako wewe na yeye? Unamkuza, je, umeonyesha sehemu gani kwamba ni appreciation ama kwamba unatambua mchango wake katika wimbo wako huo ambao umeutoa? So kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyafikiria sana kabla ya kulaumu watu moja kwa moja, lakini nisikumalizie maneno, una haki ya kuwaza unachokiwaza. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapa chini. Usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.